KTN, Nairobi.
Muungano wa wafanyikazi wa anga nchini KAWU umetishia kulemaza shughuli zote za safari za ndege siku 7 zijazo ikiwa halmashauri ya KCAA haitatekeleza matakwa yao. Kiini cha mgogoro huu ni mkwamo wa mishahara na mkataba wa pamoja wa kazini CBA ambao haujafanyiwa marekebisho tangu mwaka wa 2015.
Yani hii story.
Solidarity forever, for the union makes us strong.
Tunapatia KCAA management makataa ya siku 7 kuanzia leo hii. Yes. Tunawapatia nafasi waje kwetu upesi, wakubali tuketi na tuzungumze, tulete suluhu kwa haya mambo. Wasipofanya hivyo, baada ya siku 7 tunatangaza, tunatoa ilani ya mgomo.
We cannot in person go and negotiate with management on our affairs. The only way we can do it is through a vehicle like the union. Now, when we try to join the union and we are blocked, we are left to wonder who is left to fight for us. We need this to go out and go out clearly that we want to be members of the union. We have appended our signatures to the labor form S that we wish to be members of the Kenya Aviation Workers Union. We should not be blocked. The Constitution of Kenya is very clear that every employee, every Kenyan, at whatever level or rank you are, we should be allowed to join a union.
Huku taifa likijiandaa kwa uchaguzi mkuu mwaka